Hello, mimi hapa ni Mitch Babu. Hii hapa ni special show ya The Planet Media. Kwa siku ya leo tumekuja huku maeneo fulani kumfuata kijana mmoja anaitwa Mirosso. Huyu kijana bwana, tunataka kujua story kutoka kwake. Tunasikia sikia tu pembeni pembeni kwamba jamaa hivi hivi, lakini story yenyewe inahusu kwenye mambo ya mipira. Leo tuko kwenye mpira, tunataka kusikia story ya Mirosso kutoka kwenye mpira. Kuna story gani inayomhusu yeye Mirosso? Kwa sababu hapa kijijini kwetu au hapa katika mji wetu kuna vijana wengi ambao tayari wanapenda mpira, yaani mpira unapendwa sana, lakini sasa je, hatima yake mpira unakuwaje? Mafanikio gani wanapataje? Wanaishia wapi? Sasa tunataka kujua. Sasa tumempata kijana mmoja ambaye tayari yeye ni miongoni mwa wachezaji wa mipira. Kwa hiyo kuna kastori ambacho tayari yuko nacho katika mpira, kuna sehemu alifika. Je, tunataka kusikia hii story ni kweli alifikia wapi na wapi alifika, na je alipofika hiyo issue ni kweli na ilikuwaje na imefikaje, na kwa nini kama imekufa imekufaje, au alifanikiwaje, kwa nini bado yuko hapa? Yeye atatueleza na namna gani tutajua ile ya kufanya. Mirosso, acha tumfuate kidogo hapa, come with me, njoo kidogo. Tunaenda kumwangalia Mirosso, tumuite ili tuweze kupata story. Okay, Mirosso ndio huyu hapa. Sasa tunataka kujua story yake kuhusu mpira. Yeye atatuelezea nini na nini kimejiri kutoka kwake. Lakini kabla ya kuanza story yetu, kabla ya kumsikiliza Mirosso, labda nikukumbushe tu basi kusubscribe, kulike, comment, kushare channel yako pendwa The Planet Media, kwa sababu hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani, inafika pale ambapo tayari wewe hufiki na inakuletea vitu ambavyo tayari wewe huwezi kuvipata kirahisi, kwa sababu kama hii ni sayari ni kubwa sana, ni uwanja mkubwa sana, kuna sehemu huwezi kufika, tunakuletea ili kuweza kuvipata hivyo vitu. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Tuko na Mirosso hapa, tunataka kusikia ile story kutoka kwake ambayo tayari na muhusu Mirosso. Mirosso, tumefika katika show special ya The Planet Media.
Naam.
Nimepata kusikia mitaani huko kwamba wewe ni miongoni mwa mtu ambaye tayari au miongoni mwa kijana aliyebahatika katika hizi harakati za vijana za kucheza mipira. Ulibahatika kufuatwa na watu fulani, timu fulani ilikufuata, timu ya ligi kuu ya Tanzania bara, walikufuata wakakuhitaji uende pale kama si kwenye academy. Tusimulie hii story, mimi nataka nijue kwa sababu sijui, lakini pia na ambao tayari hawajui, nataka pia wajue story iko vipi.
Story ni kweli kwamba tulikwenda kule sehemu, lakini sio kwamba labda uongozi wa klabu ya kule ambao ni Azam kwamba walikuja moja kwa moja huku, isipokuwa ni viongozi wa hapa Nungwi ambao wanapenda michezo waliamua kutupeleka kule kutupa information, bwana, kuna moja kuna mbili tatu, ndani kule kuna trial.
Aha.
Kwa hiyo tukajaribu bahati yetu, ikitokezea huwezi jua.
Ndio.
Kwa hiyo twendeni kule, akatupa moja mbili tatu, kweli watu wakaenda kule. Lakini sasa ni kwamba
Na kabla hujaenda, inabidi twende kwa vituo kidogo. Waliowapeleka kule walikuwa ni nani?
waliotupeleka kule ni kiongozi LB, nafikiri watu wanamjua LB, yeye na Simba, kuna Simba Ali Kimti Simba, na wale ni watu wawili ambao walikaa waliposikia zile, kwa sababu zile opportunities zinakuwa zinatokea kila miaka yani.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya kipindi wanakuwa wale Azam wanafanya trial, yani kila mtu anajitokeza kwa ajili ya kufanya majaribio.
Ndio. Ndio.
Sasa walisikia ile issue ipo kweli, wakatafuta vijana, wani walitafuta vijana wawili tu, mimi na mwenzangu Mohamed Kacha.
Ndio.
Wakatupa information nzima, bwana, sisi tutajitolea kwa kila kitu, nyinyi muende kule.
Muende kule, ndio.
Na kweli mchakato ulifanyika kweli, mapema tu tumetinga kule.
Kaenda.
Ilikuwa ni Jumaa, tulienda Jumamosi, lakini mchakato ulikuwa unafanyika Jumapili kwa sababu walikuwa wanaangalia wale yani miaka 17 kuja na chini na 18 yani na chini mpaka 20.
Ndio. Kwenda na juu. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulienda kwa 20.
Sasa mlipofika kule ilikuwaje? Twende na hiyo story, ilikuwaje ikawaje mpaka mkarudi?
Okay, tunafupisha. Tunafupisha. Ni kwamba tulipofika kule kweli watu walikuwa wengi sana, watu zaidi ya 100, wengi kifupi. Na Makipa waliwekwa sehemu yao na wachezaji wa ndani pia wakawekwa sehemu yao.
Wachezaji wakaweka sehemu yao.
Sasa kulikuwa kuna ule mfumo wa, kwa sababu ni watu wengi, itabidi ufanyiwe mfumo wa hamtocheza uwanja mzima kama uwanja mzima, isipokuwa watakaigwa nusu, magoli yatawekwa na makipa watakaa wawili huku na huku kipa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa ndani mtakuwepo kama watu saba, saba huku saba huku.
Saba huko. Mm.
Kwa hiyo mnaweza kucheza. Sasa viongozi wapo wengi pale sehemu, na kila wanaangalia mtu yani, sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Kwa wao wanaangalia.
Kwa hiyo utakapocheza pale, wale viongozi wanajua huyu hapa ni mchezaji, huyu ni mchezaji, tachi mbili tu anajulikana huyu mchezaji.
Yeah. Wao watakuona. Ndio.
Ni kweli yani, katika mchujo wa kwanza unaweza mfano viongozi wapo wanamwangalieni sasa, mpo saba saba. Sasa mkiwa mpo saba saba, inawezekana akapita mmoja tu, waliobakia wote hawafai, au akapita watatu.
Wasifai, ndio.
Yani inatokezea kwamba watu gani ambao wanatufaa, kila mmoja anaangalia wako
Ndio. Mm. Na mara nyingi wanakuwa ni wachache sana.
ambao wanafanikiwa ni wachache, waliobakia yani hupewi opportunity nyingine, ujiulize kwa nini.
Mm. Ndio.
Unajua ile kweli.
Sawa sawa, ndio.
Mohamed Kapcha yeye ni mtu ambaye alienda muda mwingi, sababu ni goalkeeper Mohamed Kapcha, Na ndugu yangu alisemjua kama Mohamed Kapcha kipa.
Ah, ndio. Tunamfahamu.
Kweli alifanikiwa sana, lakini kwa upande wangu mimi katika mchujo wa kwanza alifanikiwa,
Mm. Mhm.
na kwa sababu utakapofanikiwa unaenda sehemu kuandika jina, unatokea wapi, jina lako nani, na miaka mingapi, unasubiria raundi nyingine, sababu watu bado wanapunguzwa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ambao tayari sawa sawa, ambao tayari inakaa kama muda gani ambao ndio mnaenda kucheza tena?
Raundi nyingine inawezekana mkakaa siku ya pili ndio mkapiga raundi, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana.
Ah, ah, sawa sawa. Mhm.
Lakini ule mchakato ulikuwa unaenda kwa siku 5 tu.
Ndio.
Ushanielewa? Kweli siku ya pili sasa ndio tukaenda kwa ajili ya raundi nyingine sasa.
Na hapo nyote mlipita raundi ya kwanza.
Hapo tushapita wote.
Mm.
Kweli. Sasa ugumu wa kule ni kitu kimoja tu,
Ndio.
ni kwamba yani sehemu kama zile pale nahisi ni lazima uwe na hela bwana, na ukiwa huna hela inakuwa ni changamoto, kwa sababu wale viongozi ambao wamewekwa waangalie,
Ndio. Ni ngumu, ndio. Mm.
sababu wengi wao mule inawezekana ikawa yani kila mmoja ana mchezaji wake, ushanielewa?
Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anapigilia mchezaji wake mpaka atapokuja kocha sasa.
Mm.
Kocha mkuu yeye ndiye anapeleka, bwana, wachezaji ambao tumewapata ni hawa hapa.
Ni hawa.
Sasa hao ndio watakaofanya ule, yani zile mechi za uwanja mzima sasa kwa ajili ya kuangaliwa ni yule kocha sasa.
Ndio, sawa sawa.
Huyu kweli ananifahamu, ameletea kweli?
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo ukibahatika kufaulu kwa wale mabwana wale wasimamizi wadogo, ndio wanatakiwa ukamuonesha sasa mwalimu, kwa nini umechaguliwa kule, ukamuonesha wewe mwalimu sasa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa kuna mchujo baada ya mchujo wa wale viongozi wadogo, kuna mchujo sasa wa mwalimu mkuu, na waangalia sasa mtafanikiwa kweli, ni kama hivyo.
Ndio.
Sasa mimi sikufanikiwa kwenda kwa mwalimu mkuu, na sijafanikiwa kwa sababu ndio kama hivyo, sina mtu mimi wa kunivusha pale, sababu kila mtu ataangalia huyu wa kwangu, nenda pale, unajua zile kweli.
Kwa mwalimu. Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio, sawa sawa.
Lakini sasa mchujo wa pili mimi nilifanikiwa. Na nilifanikiwa vipi sasa? Nilifanikiwa mchujo wa pili kwa sababu alitokezea yule mwalimu simkumbuki jina, lakini nikimuona kwenye ile sababu anahisi yupo kwenye timu ya kikosi yupo, nikimuona basi namjua huyu ndio mwalimu ambaye mimi alisababisha niende katika raundi ya tatu.
Mm. Yaani katika ile mnachuja pale na wale jamaa ambao tayari akapita tu akakuona kama dakika hivi kadhaa,
Alipita tu yule mwalimu, yani alinipita kama dakika mbili tu aliniona.
yaani kama malaika tu.
Sasa naangalia wenzangu washaitwa pale, wewe na wewe njoni nini?
Mm. Mm.
Sasa yule mwalimu kupita akasema, mbona hamjamuita huyu?
Tena yuko vizuri eh.
Sawa, ile kupita kutaja angalia sana.
Ndio.
Wewe muite huyu. Kweli wale hawana mdomo sababu si mwalimu mkuu ashasema pale.
Ndio sasa eh.
Ndio nikabahatika kwenda raundi ya pili.
Eh. Ndio.
Sasa nimekuja kujichanganya raundi inayofuata sasa.
Mm.
Mwalimu mkuu hayupo, alafu sina mtu katika wale.
Yupo.
Umeona kazi hiyo?
Ndio.
Sasa hapo ndio nimefeli hapo sasa. Mwisho wa siku kila mtu anaangalia Wakoka yuko wapi.
Aha. Ni kweli eh.
Kwa hiyo mimi kama ingelikuwa sasa, kama ingelikuwa mfano wamefanya ile uhakika tunaangalia mtu kweli, basi wakanipeleka kwa yule mwalimu mkuu katika zile mechi, basi kila mchezaji anaonekana eti inawezekana ingefeli, lakini pia inawezekana nisingekuwa mwisho katika
Mm. Mm. Ungepita.
Okay, wewe kwako ilikuwa hivyo na mwenzako yeye akaishia raundi ya ngapi baya?
Mwenzangu yeye kiukweli alisogea sana sababu makipa alikuwa wanachujwa sana.
Makipa wanakuwa wachache.
Alafu kwanza walikuwa wengi mwanzo, lakini kila mchujo alikuwa anagundikana kwamba huyu mchezaji, huyu mchezaji.
Wanapungua.
Kwa hiyo amekuja kufika hatua mpaka kutoka watu 70 huko, maana 70 ndio nimepunguza hapo. Kutoka watu 70 wametafutwa 20 yumo, wametafutwa 10 yumo, wametafutwa 5.
Yumo.
Yaani mpaka kwenye 5 yumo.
Na maana hapo unaposema kwamba tayari alikuwa ashafika kwa mwalimu mkuu kabisa.
Tayari yeye ashafika kwamba zile mechi zile sasa hivi tupo serious kuangalia mechi. Tayari ashafika.
Ndio.
Kesi inakuja kesi moja tu kwamba mnapofanya zile trial zile kila mtu anajitegemea mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa upande wa ugumu unakuja kwamba kila siku unaenda unarudi mchujo, yani kama haumalizi ashajua zile.
Kwa
Na katika watu watano anatakiwa angalie, yani wachukuliwe kipa kama wawili tu, ambao hao wawili wakajumuishwe na wale kipa ambao watatu wapo kwenye timu.
Ndio.
Sio, umenielewa? Yani wanachukuliwa wawili katika watu watano wanaenda, yani pindipo watakapofaulu.
Nishakuelewa, ndio kujumuishwa kule. Ndio.
Sasa ukiangalia changamoto ndio kama hapo ndio kupa kwamba kila mtu ana mtu wake.
Ndio.
Alafu isitoshe upande wa hela kidogo ilikuwa changamoto, kwa sababu
Changamoto. Okay. Hili suala hili ndio kwanza ni mara ya kwanza kwa nyinyi kwenda kule ama kuna watu tayari the way back kwamba walishawahi kwenda waka
kwa Nungwi ndio kwanza sisi tufanye kama hicho.
ndio kwanza ni
Isipokuwa town hapo mjini kidogo wanaenda wale.
mara nyingi wanakwenda.
So unajua na wasimamizi kule tofauti na Nungwi.
Sawa sawa.
Kule ukijulikana kwamba huyu mchezaji ni kuna watu wengi tu ma sponsor kibao hapo pale town wanajua huyu mchezaji atampeleka.
Sasa hii ndio mfumo ambao tayari hawa watu ambao tayari waliwapeleka nyinyi ndio wameuanzisha ama ilitokea tu from nowhere wakaona kwamba ngoja hebu kuna mtu fulani kwamba just zile damu za kwenu na za kwao na kwenu zimeendana kwamba mtu fulani anacheza ngoja imetokea kama hivyo, ama kuna mpango ambao tayari wanaupanga hivyo kupeleka watu
Kuhusu mpango kuuandaa siwezi jua katika akili zao, isipokuwa mimi nahisi kwamba baada ya kusikia yale matangazo waliweza kufikiria bwana, hebu ngoja tuangalie bahati na sisi.
ndio wakaamua kufanya hivyo. Okay, huyu LB ni kama mtu ambaye tayari tunajua ni mtu miongoni mwa watu ambao tayari wana, na sasa hivi ligi yake inaenda au imesimama?
Ligi yake nafikiri anafanya mchakato wa kuanzisha ligi kwa sababu hapo kati palikuwa pana ligi ya Ismail Hassani.
Yeah, okay, ndio.
Kwa hiyo na yeye kuna mchakato anao
Okay, huyu kwamba ni mtu ambaye tayari tunamjua yuko kwenye mpira ana ligi pia anaendesha, lakini huyu mwingine nani umesema nani?
Ismail Mahenyo
Na ukiondoa Mahenyo waliokupelekea huko Simba, yeye kwake vipi?
Simba.
Ni mtu kama kocha wako au kiongozi wako katika timu au uko kwenye
Simba ni mpenzi wa mipira, yani mshabiki wa mipira, michezo.
ndio.
Kwa hiyo yani kile kitu anakipenda na yeye. Sasa sio kwamba labda kocha au ni mtu wa kawaida tu, lakini kutokana na upenda ule mpira na upo karibu na LB kama hivyo, ndio walikaa bwana, kwani kuna moja mbili tatu, kwa nini tusifanye hivi?
Ndio. Anaupenda sana mpira, ndio sasa.
Na yeye kutokana na upenda mpira inabidi support.
Kwa hiyo inaonekana yeye ndo alienda kumshauri LB kufanya hicho kitu.
Hapo siwezi jua, lakini nahisi inawezekana ikawa yeye ndio alimfuata LB na nini.
Okay. Haya, tukirudi sasa hapa nyumbani, vipi hii mipira inayochezwa hapa kwetu nyumbani, unaona kwamba zipo talent ambazo tayari zinaweza kweli kwenda kule kama zinapata wasimamizi kufanya competition hiyo na kuweza kupata nafasi?
Yani katika sehemu ambayo ina naweza kusema vipaji Zanzibar nzima, yani Zanzibar nzima, katika sehemu ambayo ina vipaji Nungwi inawezekana ikawa ni sehemu haishuki yani ya tatu, yani katika tatu bora.
Ni ya kwanza, ndio. Ndio. Okay, hii ni The Planet Media. Hapa tulipo tuko na jamaa, kuna kijana mmoja anaitwa Mirosovic, au sio? Mirosovic. Yeye ni miongoni mwa wachezaji mpira na anavyodai kwamba aliwahi, anavyosema kwamba aliwahi kupata nafasi ya kwenda kwenye majaribio ya Azam Sports Club pale katika yale majaribio ambayo tayari yanafanyika kila mwaka, si ndio? Kwenda wachezaji pale na kufanya mchujo wa kuweza kupita. Hapa ndio anatupa hiyo story. Hapo kwa ndani ya The Planet Media, story kama hizi utazipata kupitia The Planet Media. Lakini ili uweze kupata story hizi, usahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Unatakiwa ucomment.
Jua hili ambayo tayari tunalifanya, tunatafuta vijana na kuweza kujua kile wanachokifanya kutokana na talenti yao, na tunaliingia sana hili suala la mpira sasa hivi kwanza kidogo, ili kuweza kujua kuna nini huku kwenye mpira. Tunaambiwa kama mwenyewe hapa anavyosema ni sehemu ambayo tayari ina vipaji vingi. Sasa tunataka kujaribu kufuata hawa wachezaji, lakini pia na viongozi ambao tayari wanashughulikia issue ili kuweza kujua hili swala. Sasa hivi mpira ni thamani kubwa, mpira ni pesa, mpira unalipa sana sasa hivi. Sasa tunataka tuangalie, tusiishie hapa kijijini, kama kweli viko vipaji, tuone namna gani tunaweza tukasonga mbele kwa vijana ambao tayari wana nguvu zao wanazituma pale. Tunaona kuna watu wengi ambao tayari wana mafanikio. Tunarudi tena kwa Mirosovic. Bwana Miroso, nasema kwamba vipaji vipo kwa Zanzibar hii inaweza ikawa ni sehemu ya tatu ambayo tayari ya tatu bora.
Sehemu yani tatu bora ipo, tatu bora Nungwi ipo.
Unataka kusema kuna mpango gani ambao tayari una wa kuendeleza vijana baada ya hizi ligi ambazo tayari zipo, mianya ya kufungua, kuna mpango gani ambao tayari unaendelea
Yani kwa Nungwi au
kwa Nungwi? Kuna mpango wote ambao tayari unaendeleza wa kuendeleza?
mimi nahisi kwanza kuna changamoto moja tu, niongee changamoto kidogo. Kuna changamoto moja tunaikikaa sawa hiyo hapo, basi nahisi vipaji vitaonekana sana tu. Ya kwanza ni labda naweza kusema uchache wa mashindano, alafu ndio kama hivyo, yani hamna walema, yani watu ambao wanaweza wakawachukua, jamani, kuna moja mbili tatu tu wapush kidogo, kwa sababu kijana kama kijana hapa Nungwi pana timu mbili tu za daraja, Mundu na Shapu.
Kama ni hiyo. Ndio.
Kwa hiyo ukikosa kusajiliwa katika timu hizo hapo, inakuwa ngumu kwa kijana kuonekana katika timu nyingine, si ndio? Yani pana ligi hapa inakuwa ipo Asmai Hassan na ligi ya huo LB.
Sasa ndio.
Sasa ikimalizika ligi ya LB sasa, yani hamna ligi nyingine yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ufanikiwe, yani uonyeshe ili usajiliwe katika timu hizo hapo mbili, bado ufanikiwe.
Sawa. Je, kuna academic pia ambayo tayari ipo ina deal na vijana ama vipi?
Academy hamna, isipokuwa ni mpango wa LB ambao ulikuwepo hapa, yani hapo siku za karibuni, hapo siku za nyuma hapo alikuwa na mpango huo kwamba anataka asababisha yani hiyo kuanzisha kama academy kidogo, ambayo nahisi inaweza ikawa sababu ya njia kidogo, sababu academy ni njia.
Kuanzisha kama academy. Ikasaidia. Ya, ndio.
Kwa hiyo mpango huo anao nahisi.
Okay. Poa Miroso, turudi kwako. Unajua tumekutambulisha kwa jina la Miroso, Mirosovic. Sasa hebu nataka utupe historia hili Mirosovic lilikuja kujaje, lakini kabla ya Mirosovic pia walijue jina lako, watu wanataka kulijua jina lako, majina yako kamili matatu, alafu then baadaye tutalitafsiri hilo Mirosovic lilianzaje azaje.
Kwa majina naitwa Yusuf Hamisi Muhammad. Hiyo ndio jina langu, jina la madani ndio Miroso.
Miroso lilikuja kujaje? Hapo ndio tunapataka.
Yaani Miroso ndio mambo haya ya mipira, yani mambo ya mipira ndio yamesababisha kwa Miroso. Kuna kipindi toka nipo darasa la kwanza, kuna timu ya Mundu hii alikuwepo mchezaji anaitwa Miroso, ni Mzanzibari.
Ndio.
Na kiukweli palikuwa pana mechi tu pale Mundu. Tumekaa tunaangalia, mwisho wa siku kutokana na uchezaji wake alikuja kupiga chombo cha mpira tu, kitu cha mpira tu, sasa zile.
Ndio.
Sasa ile jina siku ya pili kanalizia nani ndiye alifanya kile kitu, kama vile watu wananikumbusha Miroso, Miroso, yani kila siku naulizia ile jina.
Miroso.
Kwa hiyo ndio limeganda Miroso.
Ulipenda ile kitu alichofanya.
Tena mtu ndio alikuwa ananiita Asman Bakari, yupo Asman Bakari mmoja hapo mfupi tu, alikuwa anachezea ngome kongwe hapo.
Ndio.
Huyo ndio aliniita hilo jina tena. Yaani kila siku ananikumbusha ile jina mpaka limeganda.
Miroso kwamba tulikuwa yaani wakati unakumbusha kutaka kujua yule jamaa aliyepiga ule mpira vile, kwamba unaulizia mara nyingi, kwa maana ile jina baada ya kile likawa limekuganda wewe.
Kwa sababu ilikuwa ni yaani ilikuwa naulizia mpaka kero tena. Unajua zile naulizia mpaka kero.
Ndio. Kwa hivyo ndo lilivyoanza.
Limeanza hapo Miroso. Sasa
By the way, ni jina zuri. Very very good name. Na huku Mirosovic zimekuja kwa sababu ya hawa mbele kuongezea
huku ndio zimekuja kwa mambo watoto wanaongeza tu, unajua zile. Naongeza kijichumvi tu kidogo.
Mirosovic. Hiyo ndio.
Usanii ndio hapo sasa.
Hiyo ni vizuri sana. Sasa hii issue hii ya wewe Mlivyokwenda huko ilitokea mwaka gani?
Hii issue imetokea mwaka uliopita hapo mwanzo mwanzo.
Mwaka uliopita, ndio. Na baada ya kutokea hivyo kwamba tayari mmekwenda kule mmefeli, tumefeli, tumerudi, mkaona changamoto ambazo tayari nyinyi zimewasababisha nyinyi mfeli, umekuja kulifikiria vipi hili?
Yani changamoto ni kwamba tumeiona changamoto na tumejua wale ambao watatuuliza kama wanatamani waende kule, tunaweza kuwapa njia hizo kwamba bwana unatakiwa ufanye 1 2 3, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu changamoto ni lazima uwe na katika viongozi wale. Cha kwanza ujuane nao, tusifichane, yani ujuane nao kwanza.
Ndio, ndio.
Utakapokuwa hujua juu wale pale viongozi, sababu inawezekana ikawa kuna wachezaji wengine wanaenda direct kwa kiongozi, sasa wamepelekwa moja kwa moja kwa kiongozi.
Ndio.
Sasa wewe ambaye umeenda tu, umetokea mtaani umeenda tu, wanakuwa hawakuangalii wale viongozi, wanaangalia mtu, kuna watu fulani wamekuja kwangu, mimi nawajua, kwa lazima niwashikilie mpaka wafike kwa kocha mkuu, sio unajua zile.
Ndio. Ndio. Kule. Hapa ilikuwa nataka kujua kwamba baada ya kuona hizo challenge kwa upande wako na mwenzako ambao tayari, je, mnafikiria kwenda tena kwa ajili ya majaribio ya mara nyingine inapotokea hivyo mwakani labda ama vipi? Si ulisema ilikuwa ni mwaka jana hivi?
Yani yes, mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka jana, si ndio? Mwaka juzi, kwamba mna kujipanga kusema kwamba tunaenda kwa sababu tumeona changamoto ni hizi hapa.
Sahihi.
Ehe, kwamba je, tukienda kule tunataka tuende tena lakini tunajipanga hivi, ama umeona tena ndo basi kwenu nyinyi?
Bado kwa sababu yani kama mfano umeenda vitani alafu umerudi, sio kwamba umeshindwa vile vita, ni unarudi kuja kujipanga tena.
Kujipanga tena.
Kwa hiyo bado tumerudi huku kuja kujipanga, tunaingilia njia gani?
Ndio. Okay. Na hili halikukatishi tamaa au halijawakatisha tamaa nyinyi?
Alitukatishi tamaa kabisa yani, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuna njia nyingi za kufanya ili ufike kule, sababu hata kama hujafika kule, unaweza kuwa hata timu za Zanzibar zipo hapo vikosi, wanaweza kuona katika timu za Zanzibar hapa hapa.
Nyingi sawa sawa, ndio. Vipi kama sijakuona kama ni mtu ambaye tayari umeshiriki ligi ambayo tayari imemaliza ya Mahenyo Cup, ama ni kwa sababu ya age ama kwa sababu gani, ama timu yako ilikuwa tayari ishatolewa, imetolewa mapema?
Timu yangu mimi ilikuwepo pale garage hapo,
Sasa mbona ulikuwa unacheza kabisa
ilikuwa mimi nilisaini na nilicheza.
na huyu mwenzako naye pia alikuwa
Mwenzangu kidogo umri
na ikawa kidogo ume
kwa sababu ligi inaenda na umri.
Sawa sawa. Mwisho inakuwa ni umri gani?
Kwa hiyo umri uli mwisho inakuwa ni 23 na 23.
Zote mbili, ya Mahenyo pamoja na ya LB Cup.
Zote 23.
Yani zote zina umri, yani sio kwamba aha,
Yaani zote zina umri. Na yuku ina mwisho umri fulani na ile kule umri fulani.
mwisho umri fulani.
Yes.
Sasa. Okay. Kama story ndio hiyo tumeisikia, bali na watu wamepata kuisikia story yako. Story ni nzuri, inahamasisha na haikatishi tamaa, kwa sababu the way hapa ndo tunapata kujua namna gani tu kama tunaenda kule tufanye nini, lakini pia na hapa tukienda kule tuwe na nini, tufanye nini tufanikishe. Na hapa je, namna gani tunaweza tukatengeneza wale wengine ambao tayari wanatamani kwenda kule pia na wale ambao tayari wanaendesha hizi ligi, labda pengine kufikiria namna gani, kitu gani wanaweza wakakifanya kwa ajili ya huu mpira. Katika hizi ligi za nyumbani twende, kuna vitu ambavyo tayari vinawafaidisha katika kucheza kwenu mpira huu wa hapa ndani, hizi ligi ambazo tayari mnazifanya za vijana, aidha ni entertainment, kwamba ni burudani, kwamba mfurahike tu basi.
Mimi nasi tunapozungumza ligi basi ni harama. Kwa hiyo hakuna ligi ambayo haina harama.
Kweli, of course.
Kwa hiyo siwezi kusema watu hawafaidiki, wachezaji yani. Wachezaji wanafaidika na hii ligi kwa sababu baadhi ya wachezaji unachukua mpaka milioni 1 wakati ligi ya siku 2 tu. Kwa hiyo ni faida pia tayari.
Yeah. Kwa kuna watu wanalipwa mpaka milioni, si ndio?
Kwa hiyo yani kuna watu wanalipa mpaka milioni wakati daraja la tatu hapo huwezi kuipata milioni.
Hawezi kuipata. Ni ligi ya hapa kwetu Nungwi.
Yani hii ni ligi yako, yani mechi tatu tu Unachukua milioni 1, chukua 300,000, 600,000, yani hivyo yani.
The range yake mwisho milioni hapo.
Mwisho milioni hapo.
Of course inaonekana itapanda. Okay. Kwa kuboresha mpira sasa hivi umekuwa ni pesa. Kwa kuboresha na kuweza unawashauri nini vijana pamoja na viongozi ambao tayari wanaendesha hizi ligi, kwamba inaonekana mpira ni thamani, na kwa mujibu wa maelezo yako hapo vijana wanalipwa pesa kidogo afadhali, ya mahitaji kidogo kwa siku mbili kuweza kupata. Je, unawashauri nini kwa ajili ya kuweza kuboresha hivi vitu?
Mimi ninachowashauri ni kitu kimoja tu, kwa sababu tunapozungumzia mpira ni furaha, ni burudani. Sasa kama ni burudani, kila mmoja aipende burudani ile, aipende ile burudani yake na kujitoa, yani tusingoje kutolewa mfano kama hivyo, kwa sababu watoaji ni wachache hapa na huko.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mtu yeye mwenyewe ajipushi kidogo. Mfano kwenye hizi mechi awe anatoka yani kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mpira hadharani kama nilivyosema mwanzo.
Kuna nyingine.
Kwa hiyo mtu anaweza kuona tu bana, bwana hapa mchezaji. Sasa akikuona pale anataka kusajili tu bana, kuna timu yangu ya daraja hivi hivi.
Ndio.
Sasa ndio anapoanzia kama hapo.
Sawa sawa, ndio. Okay, pia nataka pia ni upande wa wawekezaji, kwa sababu unasema watoaji ni wachache. Hebu wawekezaji unaambia nini? Kwa sababu kuna wawekezaji wengi, kuna watu wengi ambao tayari watu wenye mali zao katika kuwekeza kwenye hivyo vipaji, kwa sababu vijana ndo hao wanajituma, wanaonyesha talent zao, wengine hawana ajira, kuifanya kama ni ajira yao, kwa sababu ni kitu ambacho tayari unaweka na kinaweza kikarejesha mpira kwa sasa hivi. Wao unaambiaje?
Ninachoambia kwamba wafanye mchakato wa kuwapush vijana, kwa sababu yani kama watafanikiwa katika suala la kuwapush vijana, hata wao watafanikiwa kuendeleza zile mali ambazo hapo nazo, kwa sababu mfano kama kule Bongo au mjini hapo, hususan Bongo bara kule.
Ndio.
Bara ni sehemu moja ambayo itakapo yani ile bara ile mtu yani sponsor mfano mfumo kama huu hapo tu, basi watu wanafanikiwa
Unaweza ukafika mbali. Okay.
Sababu ile faida kwa mchezaji na kwa yeye muuzaji.
Sawa sawa, ndio.
Sasa kule bara utakapogundulikana kwamba huyu ni mchezaji, basi mtu anakuwa kila mtu king'ang'anizi lazima ampate yule mchezaji, kwa sababu yani ndio biashara ambayo ipo kule bara.
Ni kweli, ndio, ndio. Sawa sawa. Okay. Mirosso, katika hii game ya mpira na hapa kwetu mara nyingi kunakuwa kuna changamoto moja inatokezeshea kwa vijana wadogo ambao tayari wanacheza hii mipira kuhusu kwenye masuala ya masomo, madrasa ama shule. Inaambiwa kwamba inawachezesha sana vijana, labda pengine kiasi ambacho kuna siku nilisikia kwamba kauli ya kwamba ligi zisitopishwe, kwamba watoto kwa sababu hawasomi wanakimbia madrasa, wanakimbia shule. Hiki kiupande wako iko vipi?
Kiupande wangu
Wewe una mtazamo gani na hili swala?
mimi nahisi ligi, yani kuwepo kwa ligi sio kwamba masomo kuja chini, sihisi hicho kitu, kwa sababu yani nahisi sisi makaka wa watoto ndio ambao tunawasababisha hao watoto wasifanikiwe katika masomo, yani wakate masomo, kwa sababu ni kwamba tunakaa nyuma ya wazee.
Ndio.
Mzee hatumsaidii kumpushi mdogo wao, yani mdogo wao, yani mimi mdogo wangu simkani kama hivyo aende shule. Kwa hiyo mimi nikiwa sipo serious mimi, yule mtoto atasababisha, yani atasababisha kwamba ionekane kwamba haya mipira ndio chanzo cha kwamba watoto wasisome.
Ndio. Okay, kwa kumalizia Mirosso, hebu hawa watu ambao tayari waliwapeleka kule, hebu una neno la kuambia kwamba hiki ni kitu tukifanye kinaweza kikatupeleka mbali, kikawapatija wao pamoja na vijana ambao tayari hapo, tusiishie kwamba pale. Je, una neno la kuambia? Kwa sababu kama wewe au kama nyinyi ndio waliwapeleka pale, nadhani kama kuna mwendelezo wa kufanya wanaweza wakafanikisha wao, lakini pamoja na vijana wengi instead kuishia katika ligi hizi hapo, kwamba kuliteka kama serious.
Na
Unacho kitu cha kuambia kwa wao?
mimi kitu cha kuambia ninacho, na kwanza niwashukuru sana kwa
Waambie kwenye kamera kule.
Angalie kamera kule ukiwaambia, mwambie LB bwana pale.
LB katika mtu ambaye yani nampongeza yeye na Simba kutuletea ule mchakato, kutupusha, sababu ni watu ambao walitutia mpaka motisha ni. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapongeza sana.
Ndio.
Na kama tunawapongeza wasikate tamaa kwa kufeli kwetu sisi, kwa sababu kuna matatizo ambayo wao wenyewe wanajua kwamba kuna 1 2 3.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi kwanza LB yani ni kidogo mkubwa kidogo, kuna kijisho fulani yupo nacho. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wake yule mtu anaweza, yani ni mtu ambaye akiwa yupo serious basi anafanikiwa, ana atatufanikishia na sisi.
Ndio. Haya, asante sana. Mimi nadhani LB umesikia. Na hili jambo ni zuri, linahitaji kufanyiwa kazi. Hapa tuko na Mirosso. Mirosovic ni kijana ambaye tayari we mwenyewe umechukua dhamana ya kumfikisha sehemu, na hii ni njia anachodai kwamba hii njia tukifanyia kazi vizuri, nadhani baada ya hapo tunachokifanya ni kikubwa, sio kidogo, cha kuwatengeneza vijana hapa kwetu nyumbani, lakini tunataka tuwavukishe daraja, tuvuke maji kwenda upande wa pili ili kuweza kuona mafanikio zaidi, ili kesho tuje kuona namna gani ambayo tayari tuliwafikisha vijana kwenye football. Tunachoamini kwetu, tunavyo vipaji, talent iko kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii ni The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, na huu ndio mwisho wa special show yetu kati ya hii hapa The Planet Media, kwamba leo tulikuwa na Mirosso. Tunaambia usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Bye bye, mara nyingine.